Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali, ikiwa tunaelezea jambo muhimu ambalo linahusisha ndoto. Ndoto ambazo tunazoziota zina maana, na imekuwa naelezea mara nyingi kwamba ni muhimu watu wakajua maana ya ndoto wanazoziota, kwa sababu ni ujumbe unaokuja ili mtu aweze kufahamu ima kuna kitu unakatazwa au kuna kitu umeamrishwa ukifanye au kuna kitu umesahau na umekumbushwa. Na kufichikana kwa ndoto pia ni kawaida ya ndoto yenyewe, ikiwa haitaki wewe ujue maana, yani ujumbe hauhitaji wewe ukaujua maana, basi ndo wale wanaota unasikia sijaota, au mwingine anakuambia nimeisahau ndoto, kitu ambacho inatakiwa tu tunalala kwa maandalizi. Yani sio unaenda tu kulala kwa sababu umepata usingizi. Nataka ukae kwanza kitandani utulie. Wale wanaomba dua, wanaofanya maombi mbalimbali wapate ule muda wa kurelax. Na hata wakati wa kuamka si vizuri watu wakawa wanashtuka kwa kukurupuka ghafla na kuamka. Inatakiwa ukiamka unakaa kidogo kama dakika 5 kwenye kitanda huku ukitafakari. Na hata mwili pia huwa unakuwa una relax, hata moyo sio vizuri kukurupuka. Hii itachangia pia kwa wale ambao wanaosahau ndoto zao kuweza kukumbuka. Tayib, ndoto ambayo nataka kuelezea, na vile vile mkumbuke kuna nyakati za ndoto kuanzia saa 10 ya alfajiri mpaka jua linapochomoza. Hizi ni nyakati wanasema za kishaitani. Ndoto zinazokuja mara nyingi katika wakati huu huwa zinakuwa zinaashiria matatizo yale ambayo uko nayo, hatutafsiri. Mfano kuna kina mama labda ana matatizo ya kupata ujauzito, mida hii ndo ataota amekuwa mjamzito labda, au amejifungua mtoto mzuri na anampenda. Kwa hiyo umeona imeashiria ni matatizo yale ambayo yuko nayo. Hauwezi ukasema labda ukiwa mjamzito ina maana gani, kwa sababu muda wenyewe uliokuja sio ule muda wa kuleta tafsiri. Kwa hiyo hii ndoto ambayo nataka kuelezea, japokuwa mara nyingi huwa zinajitokeza mida hii ya saa 10 alfajiri kwenda jua wakati linachomoza, lakini ikiwa utaota mchana ikaota na muda ambao sio huo wa kuanzia saa 10 alfajiri kuelekea jua linapochomoza, basi maana yake itakuwa ni hivi inavyofuata. Ndoto ya kufanya tendo la ndoa au ngono na mtu asiokuwa mkeo, yani kwa mwanaume akaota labda anafanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye sio mkewe, si mkewe, au mwanamke akaota anafanya tendo la ndoa na mwanamume ambaye sio mumewe, basi maana yake itakuwa inaashiria ndoto hii ina maana wewe mwanamume unataka kuchukua mali za huyo mwenzako, za huyo ambaye uliofanya naye kitendo hicho, na hiyo itakuwa ni kwa njia ya ujanja ujanja. Na ikitokea umezipata, basi ujue pesa hizo zitakuaibisha, yani zitakuwa ni za aibu, au utakuja kufanya jambo ambalo litapelekea wewe ufikwe na aibu. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya hizo ndoto. Ikiwa ni mwanamume kaota amefanya tendo la ndoa na mke ambaye sio mkewe, au mwanamke kaota amefanya tendo la ndoa na mwanamume sio mumewe, maana yake ndiyo hiyo. Na ikumbukwe pia katika utaratibu wa ndoto huwa hakuna kupangilia. Maana kuna mwingine anaweza akasema labda kama angekuwa ni mume wangu je? Sasa ndoto huwa haiko hivyo, yani ndoto inataka uingojee au uisubirie pale itakapokuwa yani umeiota, kwa sababu ni ujumbe na ujumbe huwa haupangiliwi. Vile itakavyokuja ndio utaangalia kama ni muda ule ambao una maana za aina hiyo, unapewa nafasi yake, na ikiwa imekuja vyovyote itakavyokuwa, lakini muhimu ni wewe kukumbuka vile ulivyoota hiyo ndoto. Na kitu kingine ambacho naongezea ni wale ambao wanaohadithia ndoto kwa kukatisha. Ndoto wewe inakuwa kama sinema, unahadithia ilikuwaje mpaka ukamwota huyo mume ambaye sio mumeo, au ukamwota huyo mwanamke ambaye sio mkewe, ilikuwaje mpaka mkafika mkafanya tendo hilo. Kwa hiyo kusema tu niliota tu nika nini, bado kuna maswali Ni mengi ambayo mtaalamu wa kutafsiri ndoto atakuwa anahitaji kujua, na ili wewe umfidishe zaidi kupata kujua, unatakiwa uhadithie ilivyokuwa. Hata huyo uliokuwa umeota kama sio mkeo, ijulikane ni mtoto mdogo, ijulikane ni msichana, ijulikane ni kikongwe, yani bibi kizee, yataka ijulikane. Wakati mwingine unataka ujue, yani uelezee huyo uliomuota atakuwa yuko hai katika wale unaowajua au atakuwa yuko alikuwa ameshafariki. Yote haya au yanatakiwa au yanatakikana zaidi kuelezea wakati mnaelezea ndoto zenu ili mpate tafsiri iliyokuwa imenyooka. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida zetu kupitia nyota zetu 12. Asanteni.